The Lion of Judah has broken every chain, has given me power. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Hallelujah, week by week. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Hallelujah, week by week.
Atawajoin. Tuinue mikono yetu tuelekezee watoto wetu, tuwaombee baraka. Funga macho kabisa, kama unajua kuomba ufungue kinywa chako. Baba, asante kwa baraka kubwa ambayo umetupa ya watoto Bwana. Naombea kwa jina Yesu Kristo kwamba watakuwa wakuu. Ninaombea ulinzi utokao kwako mchana na usiku Bwana, watakuwa wamehifadhika, shetani hataona mmoja wao. Na wafunia nami Yesu Kristo, naomba kwamba wakiwa shuleni Bwana ulinzi, wakiwa nyumbani ulinzi. Naombea akili ambayo ni Bwana ni nzuri ya weledi wa kushika yote ambao watafundishwa. Naomba kwamba watakuwa wakuu kwa hii dunia katika jina la Yesu Kristo, na watenganisha na uovu, madhabahu maovu ambao huenda watoto hayataona katika jina la Yesu Kristo. Ombea wazazi wao kwamba hatakosa rasilimali Bwana ya kuwalea na kushukuru na kuinua. Hakuna mmoja ambaye Bwana atashindwa kufikia hatima yake. Sifa zote ni zako, afya njema ikawa sehemu yao siku zote za maisha yao. Nakubariki na kuheshimu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen. Sema amen. Hallelujah. Asante. Ningependa tuseme we make our confession. Si ni sawa? Ehe. Nitasema alafu sisi wote tuseme. Si ni sawa? Nitasema nikiongoza alafu kisha tutasema sisi wote kwa pamoja. Hiyo iko sawa? Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati naisema unamakinika. Unamakinika. Sitaki hizo sauti, kama mtanisaidia please. Unamakinika, si ni sawa? Ni nyinyi naongelesha. Sisi wote tunamakinika, si ni sawa? Ndio tukimaliza tuwe pamoja. I want to go, tanianza alafu nifuate nyuma. So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart,
Not grudgingly or of necessity.
Not grudgingly or of necessity,
For God loves a cheerful giver.
For God loves a cheerful giver.
Tuanze tena sasa. One to go.
So let me give
As I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity,
God loves a cheerful giver,
And God
And God is able to make all things abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance
for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Niulize ni wangapi mmebeba Biblia, uko na Biblia na kitabu na kalamu? Amen. Asante. Hii ibada hao watoto wote wanabebanga Biblia na kitabu na kalamu. Wapigie makofi mazuri. Hiyo ni nzuri, umeenda mbali, keep up. Kila wakati ukija unabeba hizo zote, alafu unamakinika kuandika, naye Bwana atatubariki. Amen. Kwa hivyo sasa hivi utaenda ukae na mzazi wako. Hii ndio ibada ya mashujaa. Ukae karibu na utulie, tusikize neno, tubarikiwe sisi wote pamoja na Bwana atatutenda wema. Si iko sawa? Amen. Asante, wapigie makofi mazuri.
Most High, yes, you are the Lord. Most High, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High,
Ya leo ukanene nasi. Asubuhi ya leo Bwana ukatuhudumie. Asubuhi ya leo Bwana ukainue watu wako. Asubuhi ya leo Bwana ukaguze mtu. Oh, shaleba lesi akala. Come on, somebody pray in the spirit. Open your heart before the Lord in the name of Jesus. Seka labadosa yazoka lapa dedia zaya la nesohoka. Kama unaweza omba in the spirit, pray in the spirit in the mighty name of Jesus. Yeko paleti ya daya yazeke pendi ya mazoka lala yoko popi ya mandesi ya lalala yezeke patamazeti ya mazaya yoko polia sanda magama yezeke pakatakata. Have your way, Lord, speak to us. We shall hear your voice. We give you glory. We give you honor. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of glory. Oh, I love you more and more. I praise you, Master. I praise you, share your word. Revelation anointing have power to transform lives, to lead men and women. In the name of Jesus, we thank you, Lord. We praise you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Nasema useme amen yako. Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo ya wiki ya pili ya mwezi wa sita. Nasema ni majira yale ambayo Bwana alitunenea. Kile Bwana alisema lazima kitatimia, hakitakawia. Nasema vile Bwana alisema tangu mwanzo ndio itatimia kwa maisha yako. Haitachukua kitu kingine ambao ni less than the perfect will of God. Na kwa hivyo ni vizuri kila wakati uweke moyo wako ukiwa na matarajio, ufanye nafsi yako ikuwe na matarajio kila wakati, ufanye nafsi yako iwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana majira yote. Na njia moja ni kuhakikisha kila wakati moyo wako umejaa furaha ya Bwana, kwa maana furaha ya Bwana ndio nguvu zako. Amen. Kwa hivyo tunaenda kumshangilia Bwana na ufunuo. Ukichochea nafsi yako, ukichochea moyo wako ili uweze kuwa na furaha na kuwa na matarajio ambayo yanafaa. Amen. Kwa hivyo nitahesabu moja na una shout Jesus. Kwa nini? The name of the Lord is a strong tower. Asante. Ambao the righteous run to it and they are saved. Glory to God. Hizo vyombo naomba mtusaidie. Don't strain me, niko na kazi kubwa. Amen. Msiguze, ziko sawa tu, ziko sawa kabisa. Ziko sawa kabisa. Ziko sawa huko. Ndio tuende vizuri naye Bwana atatubariki. So the name of the Lord is a strong tower. Wakati tunataja lile jina tuko na ushindi mkubwa. Na kwa hivyo wakati ambao unalitamka, ni jina ambalo linakupea ushindi mkubwa. Haleluya. Moja, 2, 3. Haleluya. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ya shangwe, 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 shangwe ya ushindi. Haleluya. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Ngome yangu nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo. Haya, kama ni ngome yako weka makofi. Weka makofi ukimaanisha you are declaring something. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Sikia, sijui jirani yako, lakini kwako wewe ni ngome imara. Hata mimi sijui wewe, lakini kwangu jina la Yesu ni ngome imara. Kwa hivyo wakati unaimba, si kuimba tu, unatangaza kwamba hilo jina ni ngome imara kwako. Unakumbuka Revelation anasema kwamba Hata kama nguvu zilikuwa kidogo, you've not denied my name. 3 verse 8. You have not denied my name. Na kwa hivyo anasema sababu ya hiyo, I've set before you great door that no one can shut. Kwa hivyo wakati ambao you've not denied that name, there is a great door that no one can shut. Ay, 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 ay. Kwa hivyo wakati ambao tunasema, sema ukimaanisha, si wimbo tu unaimba upite, unatangaza mambo kwa ulimwengu wa roho na yatatimia kwa maisha yako. Kwa hivyo acha nisikie mtu ambaye anasema akimaanisha. Hebu tusikie. Haya, weka makofi. Cheza ukimaanisha.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina. Ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Ay, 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 ay.
Jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitakapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Kwa jina la Yesu Kristo, ngome zote zikaanguke mbele zako majira haya. Nasema huu mwezi kuna ngome zitaanguka mbele zako baada ya ibada. Kuna adui watazama kama risasi kwa maji makuu. Kuna mambo hayatasikika kwa maisha yako tena kwa sababu ya jina la Yesu. Amenena mwenyewe. Amen and amen. Pigia kwaya makofi mazuri, asante kwa Bwana wabariki. Amen and amen. Wa kimataifa nasema wapigie makofi ya kimataifa. Na wewe ambao uko kwa ibada, wewe pia ni wa kimataifa. Piga makofi mazuri ya kimataifa. Amen. Wasaidie hawa wapendwa. Hizi esi nafikiri ni moto hujafika kwa huko. Kiwasaidia itakuwa ni vizuri. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja kwa sababu ya wazazi. Amen. Asante, ni baraka kubwa sana. Na kwa wao ambao kwa hii nyumba, ningependa usalimie jirani kwa niaba yako. Mwambie uko mahali pa sawa. Mwambie pastor amekusalimia. Alafu muonyeshe kiti ambacho kiko mbele yake, mwambie pastor anasema uketi hapo. Tubarikiwe na neno la Bwana. Nasema hii ibada ndio ibada kubwa kabisa hapa Nyali West. Nasema hii ibada ndio ibada ya nguvu kabisa. Nasikia kwa miezi 3 hii ibada itakuwa hakutakuwa na kiti. Nasema kwa miezi 3 kutoka leo, kama unaandikanga enda uandike, itakuwa imejaa kwa jina la Yesu Kristo. Ukimwonyesha mahali pazuri tunaweza tukaketi. Amen. Amen. Asante. Glory to God. I want us to go straight to the word of God. The book of First Samuel chapter 5. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Maandiko nasema the Philistines took the ark of God and brought it from Ebenezer to Ashdod. When the Philistines took the ark of God, they brought it to the house of Dagon and set by Dagon. And when they of Ashdod arose early in the morrow, Behold, Dagon was fallen upon the face of the earth before the ark of the Lord, and they took Dagon and set him in place again. First Samuel chapter 5, then verse 4. Verse 1 to verse 7. To go verse 4 now. When they arose early in the morrow morning, behold, Dagon was fallen upon the face of the ground before the ark of the Lord, and the hand of Dagon and both of his arms of his hands were cut off upon the threshold. Only stump of Dagon was left to him. Verse 5, therefore neither the priest of Dagon nor any that came into Dagon's house tread on the threshold of Dagon in Ashdod unto this day. Verse 6, but the hand of the Lord was heavy upon them of Ashdod, and destroyed them and smote them with emerods, even Ashdod and the coast. Sorry. But the hand of the Lord was heavy upon the Ashdod, and he destroyed them with and smote them with emerods, even Ashdod in the coast of thereof. Verse 7, when the men of Ashdod saw that was so, they said, the ark of God of Israel shall not abide with us, for his hand is so upon us and upon Dagon, our God. Galatians chapter 6. Galatians chapter 6. Verse 6. Let him that is taught the word communicate unto him that teaches all good things. Be not deceived, for God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Verse 8. For he who sows in flesh, of the flesh reaps corruption. Reap of flesh shall reap corruption, but he that sows in the spirit shall of the spirit reap everlasting life. Verse 9. And let us not be weary of doing good or well doing, for in due season we shall reap if we faint not. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kwamba tukasema there is power that works in us. Na in a nutshell, that power, it is the power of the Holy Spirit. I broke it down, the power of the Spirit and the power of mind, of our ama ya nia zetu ama akili zetu. But hizo nguvu ni vile to the main source of it, ama nguvu zenyewe ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. The power of the Holy Spirit, the power that works in us. Na so kama hizo nguvu zinafanya kazi ndani yetu, ndio the main source. It affects our spirit, it affects our minds, and we are able to do great exploits through that. Ningependa nikuonyeshe 2 Thessalonians chapter 2 verse 7. Maandiko inaongea kuhusu that same power. Inasema kwamba the power of Antichrist is at work and it will continue. But there's another power that holds him, the power that lives in the believers. Inasema itaendelea kumshikilia. The mystery of iniquity to already work only who now tupe translation ambayo ni rahisi. Let's NKJV. For the mystery of lawlessness is already at work, only who now restrains will do so until he is taken out of the way. Nasema kwamba nguvu za yule ambaye ni mpinga Kristo ziko kazini lakini kuna zile ambazo zinamzuia na zitaendelea kumzuia mpaka wakati ambazo hazitakuwa. Kwa hivyo zile nguvu ambazo zinamzuia huyu mpinga Kristo, huyo shetani, that old serpent, that lawless one, ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinakaa ndani yako. Na hizo nguvu ambazo zinakaa ndani yako tunaambiwa zitamzuia tu as long as wewe uko hapa duniani. Lakini wakati utanyakuliwa kanisa, maandiko inasema basi Sasa yeye atapata nguvu sababu ulimwengu utakuona Mungu. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba ile nguvu ambayo tunaongea inafanya kazi ndani yako, ina uwezo mkubwa hata wa kuzuia shetani mwenyewe. Na hiyo nguvu ambayo ni ya Roho Mtakatifu ambayo nitakuwa naongelelea, Luke chapter 1 verse 35. Maandiko inasema, yani inatuonyesha yale mambo ambayo hayawezekani kwa hali ya kawaida, inawezekana kwa sababu ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu maandiko inasema, anauliza how will this be? Wakati Mariamu anaambiwa utapata mimba, utamzaa Mwokozi, anauliza aya itawezekanaje? Inakaa iwezekana, lakini anaambiwa the power of the Holy Ghost shall come upon you. Huo wakati itakuwa juu yako, na ikija juu yako anaambiwa then the power of the Almighty, the power of the Almighty shall overshadow you. Wakati Roho wa Bwana atakuja juu yako, kisha nguvu za aliye juu zaidi zitakufunika kama kivuli, na ikifunika yale ambayo hayawezekani yatawezekana. Ndio unaonyeshwa yale ambayo yanakaa yawezekana, yale ambayo yanakaa ni mazito, kwa hizi nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yako, ambayo tulisoma in Ephesians chapter 3 verse 20, inawezekana kwa hizo nguvu. Haleluya. Na kwa hivyo leo ningependa tuangalie zaidi jinsi ya kuzifanya ama kuchochea ili hiyo nguvu iweze kufanya kazi. Sababu inaweza ikakaa ndani yako na ikawa bado haijafanya kazi, na nitakuwa nikikuonyesha mambo kadhaa kwamba ile maandiko nimesoma, maandiko inatuonyesha wakati mmoja wana wa Israeli walipigana vita na Wafilisti, na walipopigana vita wakashindwa, na waliposhindwa wakavumbua mbinu, wakasema tumeshindwa sababu sanduku la agano liko Shilo, tuende hilo sanduku la agano tulilete hapa karibu ili tuweze kushinda vita. Na wakaendea sanduku la agano wakalileta karibu na uwanja wa vita, na kisha wakapiga nduru na wakashangilia sana mpaka wale Wafilisti wakasema Mungu wa Israeli amekuja, tuko taabani. Lakini ikatokea mtu mmoja akawaambia, piganeni kwa bidii, msikubali hawa Waisraeli wafanyike watumwa wenu kama vile wamekuwa watumwa wetu. Na wakapigana na wakashinda. Hawa watu walishinda ama walishindwa wakiwa na sanduku la agano ambayo ilikuwa inaashiria uwepo wa Bwana, ambayo ilikuwa inabeba uwepo wa Bwana. Mahali popote sanduku la agano itangulia, walikuwa wanapata ushindi. Sema amen. Wakati wanavuka mto wa Yordani, okay, acha nieleze kidogo. Wakitoka Misri, Mungu aliongelesha Musa, lakini walipovuka bahari ya Shamu, hapo katikati Mungu akapeana sheria, na zile sheria akamwelekeza in Exodus chapter 25 atengeze sanduku la agano, na kisha zile sheria zikawekwa pale. Na kwa hivyo wakati wanavuka mto wa Jordan ndio waingie nchi ya ahadi, Mungu hakutumia ile formula alitumia, hakutumia ile njia alitumia. Wakivuka bahari ya Shamu, aliwaambia makuhani ambao wamebeba sanduku la agano watakanyanga maji na maji yatapeana njia, kwa sababu hii sanduku la agano linabeba uwepo wa Bwana, na kwa wakati inatangulia ni uwepo, ni ushindi. Na kwa hivyo walikuwa wanaibeba, they used to treasure it, sababu ya yale ya mambo makubwa ama ushindi ambao mkubwa ulikuwa unaonekana kutokana kwa ile sanduku. Lakini somewhere along the way ile sanduku wakaacha kuichukulia na uzito ama ile heshima ambao inafaa. Kwa hivyo hii nakwambia tunaongelelea kitu inaitwa honor. Njia moja ya kuchochea kile ambacho Mungu ameweka ndani ama nguvu zile ziko ndani yako ni kupitia honor ama heshima.
Amen. Walipoacha kuiheshimu ama kufanya kile ambacho Bwana alikuwa ameelekeza, mambo ya kushindwa ikaanza kuandama. Sikia mpendwa, Mungu amewekeza mambo mengi ndani yako, lakini usipochochea njia ile ya kweli, watu wakishindwa kulipa ile gharama inafaa, huwa wanatafuta vitu zingine tofauti to complement ili wajazie ile cup. Watu wakishindwa kuomba, huwa wanaanza kutafuta kitu ambayo itajaza hiyo pengo ya maombi. Mpendwa akishindwa kuomba mpaka apate upenyo, atatafuta kitu kingine ijazie hiyo pengo. Mhubiri akishindwa kuomba mpaka asikie Bwana, atatafuta kitu kingine ya kujazia hiyo pengo ndio aone matokeo. Lakini sikia, hayo yote hayafanyi kazi, badala yake huwa analeta kushindwa, frustration, humiliation, aibu. Lakini mtu akilipa gharama anamuona Mungu mia kwa mia. Na kwa hivyo maandiko yanasema wale ambao walikuwa wamepewa hiyo jukumu, wana wa Eli, badala ya wafanye kile ambacho kilifaa, wakaanza kufanya uovu ambao ulikuwa ni kama madharau mbele za Bwana. Wakawa wa kufanya uovu dhiaka, na Bwana sababu hizo dhambi akawaachilia washindwe. Ikawa ile sanduku ni kama tu just box like any other. Kama vile sahihi wakati mwingine inakuwa kanisa mahali ambapo ni mahali pa miujiza, wapendwa wengine inakuwa ni kama stage, inakuwa ni mahali kama tunachukulia kama kawaida, lakini nimekuja kuambia this is a holy ground. Ni nyumba ya Bwana, ni mahali pa Bwana pa kukutana na wewe. Na kwa hivyo wakati hiyo ilifanyika, wakawa wameleta, lakini Mungu hayuko na wao. Wakawa wanapiga nduru, wanaimba, lakini Mungu hayuko na wao. Wakashindwa vibaya, na ile sanduku yenyewe ikabebwa na maadui. Sasa nikuonyeshe kitu hapa kabla sijaendelea. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza verse 1, chapter 1, sorry, and verse 30, Mungu anaongea the same, anasema sababu ya haya mambo nilikuwa nimesema kwamba uongozi wa ukuhani utatoka kwa na, lakini anasema let this path be far from me. Na anasema kwa maana wale ambao ni waheshimu, they that honor me I will honor them, and they that despise me shall be low esteemed. Wale ambao wananiheshimu, Mungu mwenyewe anaongea, anasema nitawaheshimu, na wale ambao wananidharau, anasema wao watafanyika kuwa si kitu. Amen. First Samuel chapter 2 verse 30. Watafanyika kuwa si kitu. Na baada ya kusema hivyo, ndio haya mambo yakaanza sasa. Ndio sasa vita zikaanza, ndio sanduku la agano likachukuliwa. Amen.
Amen.
Na angalia hapa, maandiko inasema Mungu akamuongelesha, ili Mungu anamuongelesha Samueli, na anamuongelesha Samueli kuhusu nyumba. Pay attention here, nataka nifundishe kitu kidogo hapa. Anamuongelesha Samueli kuhusu nyumba ya Eli kuhani, ambaye ndiye amemlea, ambaye ni kama ndiye baba yake, na anamwambia mambo mazito kwamba nitafanya kitu kwa hii nyumba ambayo kila sikio ambayo litasikia litawashwa, na si jambo nzuri. Anamwambia kwa siku moja nitaua wanawake, his sons in a day. Kisha maandiko yanasema the word of God was rare. And when he called Samuel three times, he called in form of the voice of Eli. And so he went to Eli and Eli realized God was calling Samuel. So when you heard him call, say, "Here I am, Lord, speak for your servant." Yes. Na akaongea. Na asubuhi akamwambia, kijana wangu, niambie Mungu amesema nini. Ni jambo gumu. Angalia, mimi ni pastor wako na ukiniambia message yote nitasikiza na sitakuhukumu. Lakini sasa Mungu akwambie, akuonyeshe huyo pastor vile naenda kumuua, wengine utatemeka sana kitambo nilete hiyo ujumbe. Si ni kweli?
Na mimi nakwambia hivyo. Sasa huyu Samueli anaambiwa huyu ambaye ni kama baba yako. Hiyo ni ujumbe Bwana amempea. Naye baba mzee anakuja, niambie kile Bwana amesema mia kwa mia, usitoe. Kama ingekuwa ni wengine tungeuma mdomo, lakini sikia, what is the test? Faithfulness. Hiyo injili utaifikisha vile ilivyo, kwamba unamwambia thus says the Lord, you kill your sons in a day. Ama uta That is the danger of the prophetic and apostolic grace. Mambo mengine unapewa uyaseme, lakini unamwambia Bwana, how will this be? Inakuwa ni mazito. Lakini akamwelezea vile ilikuwa. Na Sauli nini, sorry, Eli akapokea neno la Bwana, sababu ni Bwana amesema, si Samueli. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Kile ambacho kilikuwa kimesababisha haya yatendeke ni sababu ya kutoheshimu Mungu kwa ile ofisi ambao walikuwa amewapea wana wa Eli. Na kwa hivyo walipotangaza sanduku likuja, wakashindwa na pia likachukuliwa. Na maandiko inasema katika ile harakati neno la Bwana ile alikuwa amesema kupitia Samueli likatimia, wakauliwa. Na that same day Eli alipopokea ripoti, aliposikia sanduku ya agano imechukuliwa, maandiko sema alishtuka sababu alisikia wana wamekufa. Lakini aliposikia sanduku imechukuliwa, alishtuka akaanguka akakufa. That is the kind of fear ama honor, reverence to the words of God. Na maandiko inasema naye mkaza mwana aliposikia, alipojifungua naye pia akakufa. Na akaitwa Ichabod, kumaanisha the glory has departed. Kwamba sanduku la agano limetoka, utukufu umetuondokea. Na angalia, acha nikuonyeshe kitu hapa. Kuna kitu nataka kufundisha. Hii si story ambayo ni watu wako mbali. Hii ni picha ambayo Bwana ananichorea mimi na wewe tukikataa kumheshimu. Kila mara tusipomheshimu Bwana, hiyo ndiyo taswira anatuchorea. Anatuonyesha yeye ni Mungu wa upendo na ni Mungu pia anahukumu. Ni Mungu anaheshimu wale ambao wanamheshimu na wale ambao wanamdharau. Anasema anawafanya kuwa si kitu. Na hivi kanisa likirudi nyuma, likibackslide, linachukulia mambo ya Mungu kama kawaida. Unapata wapendwa wanakaa kwa dhambi na bado wanainua mikono wa maabudu Bwana. Unaweza ukatutenga, lakini Bwana bado anaona. CCTV za mbinguni wazizimi mchana na usiku. Mahali popote ulipo wewe unatarajiwa ukae maisha ya utakatifu, umpende Bwana, umtafute kwa moyo wako wote, na utaona naye Bwana akikuinua. Maandiko inasema righteousness exalts a nation, lakini sin is a reproach to every people. Proverbs chapter 3. Kama tutakaa kwa utakatifu ama kwa haki, utaona haki ikikuinua. Inainua taifa, inainua mtu binafsi, lakini dhambi inaleta aibu. Naye maandiko inatuambia hivi, sorry, 14. Maandiko pia inatuambia in Hebrews chapter 12 verse 14 kwamba bila utakatifu, without holiness, no one will see God. Kwa hivyo kama utamuona Bwana kwa maisha yako, righteousness is a requirement. Holiness is a requirement. Unahitaji kukaa maisha ya utakatifu ili kama utamuona Bwana hata kwa haya maisha ambayo tuko nayo hapa duniani. Hata huu mwezi kama utapata kuona mazalisho mengi kwa maisha yako, righteousness is vital. Holiness is a requirement. Maandiko inasema hivi, Warumi 12 verse ambayo tunajua, present your bodies as a living sacrifice. Mwili wako ni dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Na kama dhabihu ya kwanza unapeana ni mwili wako mbele za Bwana, ni wewe unajitoa. Ukijitoa ukubalike mbele za Bwana, utaona baraka za Mungu. Na kisha inaendelea kuendelea zaidi, Ikisema kuna wapendwa in 2 Corinthians chapter 5 verse 8 kwamba kuna 8 verse 5 kuna wapendwa ambao ni kanisa la Makedonia. Nasema hao walijitoa, and anasema, and this they did not as we hoped, but first they gave themselves to the Lord. Walijitolea wao kwanza kwa Bwana, wakakubalika mbele za Bwana, kisha wakajitolea kwa kazi ya Bwana ama kwa sisi, and to us by the will of God. Hiyo ndio dhabihu ambayo inakubalika mbele za Bwana. Hiyo ndio kanisa ambayo itatembea na Mungu. Hiyo ndio kanisa itatembea na uwezo. Hiyo ndio kanisa itaona ushindi wa Bwana. Na hiyo kanisa ni ya NYALI WEST. Angalia hawa wapendwa, sababu ya uovu Mungu akaondokea, wakakaa kana kwamba wako na yeye, wako na sanduku, but the process is inactive. God is not with them. Kwa hivyo wakashindwa vibaya sana, sababu walionyesha Bwana wanaweza wakamchezea, naye Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Ndio mahali tumesoma Galatians chapter 6. Okay, tutaenda hapo, acha kwanza nifundishe chenye nataka. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba waliposhindwa na sanduku ikachukuliwa. Tuko chapter 5 of First Samuel. Walienda wakaiweka karibu na Mungu wao wa Dagoni. Mahali yule Mungu wa Dagoni alikuwa, wakaweka sanduku la Bwana karibu na pale. Wakajua tumekuwa na miungu miwili. Wakajua huyu Mungu ndiye aliwasaidia, alipiga wa Misri, na sasa tumempokea, tutakuwa na ushindi. Lakini huyu Bwana ni Mungu wa Israeli, si wa Mungu wa waganga, si wa Mungu wa watu waovu. Maandiko yanasema asubuhi yake wakapata Dagoni ameanguka, na wakamuinua, wakampanguza, wakamsimamisha Dagoni wao. Na maandiko yanasema asubuhi iliyofuata wakapata Dagoni ameanguka, na hii raundi hajaanguka tu, ameanguka kwa vishindo, akavunjika kichwa na akavunjika mikono, wote wakaogopa. Maandiko inasema they shall fear the name of the Lord from west. Wataogopa jina la Bwana kutoka kaskazini na mashariki. Wataogopa sababu ya kile wataona. Nasema haya majira kuna watu wataogopa jina la Bwana ambalo ni ngome imara, kwa kile ambacho wataona amefanya kwa maisha yako. Kuna maadui ambao Bwana atawahukumu. Kuna Dagoni ambao watahukumiwa haya majira utawaona tena kwa maisha yako. Akapata ameanguka. Maandiko yanasema kutoka hiyo siku, na napenda the next verse, wale ambao walikuwa ni makuhani wa Dagoni hawakurudi pale tena. Wakamkana Dagoni wao wakamwacha. Inasema hivyo, but the end of the and when the men to so verse 3 inasema, acha tuanze verse 3. Verse 3. Verse 4. Nasema, and when they arose early in the morrow, behold, Dagon was fallen upon his face in the ground before the ark of the Lord, in the hand of the Dagon, and both of his palms of his hands were cut off upon the threshold. Only the star Dagon was left. Verse 5. Therefore,
Priests of Dagon, neither the priests of Dagon nor any that
yaani hata wa leo, hata 2026 mwezi wa 6, hakuna priest wa Dagoni ambaye alirudia hiyo mambo. Wote walimwacha sababu waliona Mungu wa Israeli. Kuna watu ambao wataona matendo makuu ya Bwana kwa maisha yao mpaka waache miungu yao, waseme huyu Mungu wako ndiye tunataka tumuone, tufundishe njia zako, kwa maana tumeona Mungu wako. Tufundishe njia zako, tufundishe njia za huyu Mungu, sababu tumeona akibadilisha maisha yako kabla mwezi wa 6. Nasema huu ni mwezi wa mazao makubwa. Bwana mwenyewe amenena ataisababisha ifanyike kwa maisha yako. Kile unahitaji ni kushikilia neno la Bwana na kungojea kwa bidii. Maandiko yanasema wote wakamwondokea.
Na wakamwogopa. Nasikia hiyo ikuwa mwisho. Mungu akaendelea, maandiko yanasema verse 7, he afflicted them, mkono wa Bwana ukawa mzito juu yao, hawakupata amani mpaka wakatumana wakasema, wakaongeleshana. Aha. Mungu akawapiga na majivu na mpaka wakaongeleshana wakasema, sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa na sisi. Sikia, kuna watu wamechukua vitu zako watasema hatutakaa nazo tena. Kuna watu wamekanyagia kuinuliwa kwako wataachilia haya majira. Kuna watu wamezuia njia zako, haya majira Bwana akawasababishe. Nasema wengine Bwana akawahukumu kama hao Wadagoni. Nimependa hii wimbo, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Kuna mambo mengine utayaona kwa maisha yako yatazama kama risasi kwa maji makuu. Maandiko yanasema mkono wa Bwana, mkono wa Bwana wapendwa ni hodari. Unajua kufanya mambo. Ulikuwa mzito mpaka wakajisemesha. Hawakuhitaji mhubiri wa kuhubiria. Wao wenyewe wakasema sanduku la Mungu wa Israeli halitaendelea kukaa na sisi. Na maandiko yanasema for his hand was so upon Dagon and is their God and upon them. Kwa maana mkono wa Bwana ulikuwa umehukumu wao na miungu yao. Nataka nikuonyeshe jambo. Mungu anahukumu wa maadui sababu ni maadui. Lakini wale ambao ni wa Mungu wasipotambua na wakimudhihaki Bwana, Bwana pia anajua kuwarekebisha. Na kwa hivyo ni vizuri wewe kama kanisa ujue Mungu wa pande zote. Ujue huyu Mungu tunatumikia si wa kuchezewa. Na kama si wa kuchezewa, yani unamheshimu, unatokea mbele zake kwa kumuogopa na kumcha, the fear of God ikae kwa moyo wako majira yote, kiasi kwamba ukiona mtu ambaye anafanya mambo fulani hutaki ama si ya Mungu, hata kama ni nani, unajiondoa pale. Hata kama ni basi umeona usome hii si ya Mungu, jiondoe, usishiriki. Usishiriki. Nasikia wapendwa wakisema fulani anafanya ni kiongozi, unaiga. Usiige kitu ambacho si cha Bwana, hata kama ni nani anafanya. Wewe uko na roho wa Bwana, maandiko yanasema the anointing which is the Holy, ambayo iko ndani yako itakufundisha mambo yote. Roho wa Bwana ambaye ako ndani yako atakufundisha njia zake. Zingine utaona usikie roho amekwambia usifanye, usifanye, wewe ondokea. Fanya kile ambacho Bwana anakuongoza na utaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Why? Mungu anaheshimu wale ambao wanamheshimu. Hana upendeleo. The foundation is sure. Anaheshimu wale ambao wanamheshimu. Anasema wale ambao wanamdharau watafanyika kuwa si kitu. Kwa hivyo nataka tuangalie mambo kadhaa hapa. Kama ni majira yetu ya kuzalisha sawasawa na neno la Bwana, na kuna uwezo ambao Bwana ameweka ndani yetu. What do we need ili neno la Bwana lifanyike? Number one, abiding ama kukaa ndani ya Bwana. Wakati unamheshimu Bwana, tunaongelea kusona. Wakati utamheshimu Bwana, utakaa ndani yake na yeye ndani yako. Si karibu na yeye. Hautakaa sanduku tu iwe ni Mungu na kuna gap kama hao wapendwa. Sanduku liko lakini hawana uhusiano nayo, iko tu kama box like any other. They don't reference. Na kwa hivyo ikawafanya washindwe na washindwe zaidi, na ikafanya wengine wahukumiwe na wahukumiwe zaidi. Lakini wakati tunakaa ndani ya Bwana, kuwepo wa Bwana, wakati tumeheshimu Bwana, tutakuwa na uhusiano mwema naye, tutakaa ndani yake naye ndani yetu, sababu we are holy, we are righteous. Then maandiko yanasema tutazaa matunda. Nini kinatutakasa? Anasema the word. Tuko John chapter 14. Nasema the word imetutakasa. Anasema wale anawapenda, he prunes, anawatakasa, anawasafisha kutumia neno. Anasema tumetakaswa na neno. Kwa hivyo ukisikia neno inakuletea utakaso, inakuletea pruning that you may bear and bear much fruits.
Amen. Na kwa hivyo katika kumheshimu Bwana, namba 1 hiyo tumesema ni kupitia kujitolea kwetu, ni kupitia kukaa maisha ambayo ni matakatifu, ni kupitia kujitolea kama dhabihu ambayo iliyo hai mbele za Bwana. Maandiko inatuambia hivi, njia nyingine ambayo unamheshimu Bwana ni kupitia matoleo yetu. When you give, you can give something of honor, na Bwana anasikia kuheshimika. Ama ukatoa kitu Bwana akahisi amedharaulika. Proverbs chapter 3 verse 9 inasema, honor the Lord with thy substance. Mheshimu Bwana na mali yako na uzao wako wa kwanza ama malimbuko. Na anasema malimbuko ya maongezeko yako yote. So through our givings unaweza ukatoa mbele za Bwana ikawa Bwana ameona umemdharau. Na unaweza ukatoa Bwana akasema anaheshimika. Kama matoleo yako ukitoa mbele za Bwana inatokea kama manukato, then you are good to go. Lakini kama ukitoa Bwana anafanya hivi, unasikia kama ni mahindi inaungua, si kuchomeka, inaungua. Lakini kwa mwingine anatoa Bwana anasikia nyama choma, manukato. Why? Inatokea kama honor before God. Pastor mmoja aliniambia huo wakati nikaa karibu na mzee mmoja. Wakati tunatoa akatoa wallet ilikuwa na pesa nyingi. Kona notes za elfu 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 nyingi kadhaa za 500, alafu 50 akatoa ka 50 na akaangalia kama namuona akafunga alafu. Na akasema tumetoka pale ni huduma. Anatoa 50 anamwambia usijali, hii huduma tumetoka mbali, nimetolea sana. Lakini sasa hiyo mbele za Bwana haitokei kama manukato, mpendwa. Lakini ukimtolea Bwana si kwa sababu ya kile umefanya, ni kwa sababu ya imani. Bwana nikitoa, acha ifike mbele zako kama manukato. Si tumesema he reciprocates the honor. He honors. Ukimheshimu naye Bwana atakuheshimu. Amen.
Amen.
Na so njia moja inatuonyesha wakati tunatolea Bwana, hatutatoa tatu kama wale ambao ni wa dini. Tutatoa tukiwa na ufahamu fulani kwamba you are giving out to God who is able, yule ambaye anaweza. Sio kufundisha kitu hapa. Acha niwaambie jambo wapendwa. Ile nafasi ambayo Bwana ametupea ishike sana na ushikilie vizuri. Yale mafundisho ambayo Bwana amekupea ishike na ushike ukimaanisha, kwa sababu Mungu si wa michezo. Anajua, maandiko yanasema anainua mmoja na anaondosha mwingine. Mungu ile kazi ambayo amekupea, kama unamtumikia Bwana kwa mahali popote, hapa Nyali West, nimekuja kukuambia tumika kwa bidii na kwa moyo wako wote.
Amen.
Kwa sababu watu wakifeli ama wakifanya kazi ya Mungu na mikono midhaifu, maandiko yanasema wanalaaniwa. Na ile laana inakuja hivi, God kills, anaua, anaondoa watu kwa nafasi kama hawafanyi kazi yake. Wengine husimama kwa mlango, wengine hatoki. Mungu anatafuta njia ya kumuondoa, elimination by substitution. Anamuondoa, anaweka mwingine ambaye hafanyi. Na hivyo ndivyo alifanya wakati wa Samueli. Na hivyo inafanyikaje? Hata hao ambao walikuwa ndio kuhani na hawawezi akaondoka, Mungu akaondoa ghafla. Ni kuna hiyo kitu Mungu aliweka ndani yangu kwa uzito sana. Kuna watu wengine hata ni watumishi wa Mungu, sorry to say that. Mungu anaangalia, anaona kile ambacho anataka kufanya, amesimama kama bare, anajua tu jinsi ya kuondoa. Nisoma historia one of God's general. Wakati alianza kufanya kile ambacho Bwana alikuwa anataka, miujiza, ishara, maajabu, Mungu alisema nitamchukua. Kwa nini? He is not doing the assignment anymore. Apostolic grace. Lakini sababu hafanyi kile Bwana anafanya, Bwana anasema what I will take him. Heavily anointed.
Kiasi kwamba alikuwa anafufua wafu, si kwa kung'ang'ana. Na wakati Mungu anamchukua, it was by road accident. Alipoanguka hakufa kwa haraka, mama ndiye alikufa instantly. Na kijana wake akakuja hapo akamuuliza, "My son, is mama alive?" Akamwambia, "No, mama is gone." Akamwambia, "Inua mkono wangu mwekelee." Kwa hivyo mkono umevunjika vunjika into pieces. Akainua mkono akamwekelea mama, hakuna kuongea, mama akafufuka na mama akaishi. Lakini the apostle went to be with the Lord in 7 days time. Sababu the anointing iko, lakini ni Mungu working, taking, ni Mungu. Sikia, wakati shetani anakupiga tunaweza tukapigana, but wakati Mungu ambaye anaona hajaheshimika, inakuwa ni kibarua kikubwa, inakuwa ni jambo, yaani inakuwa hakuna jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wengine Bwana akiangalia aone ile assignment ametupea haifanyiki, kwa njia moja huwa anaondosha watu, anaweka wale ambao wanafaa. Na ndio ninakwambia Mungu akusaidie kama unafanya, ufanye kwa bidii, usije ukapoteza nafasi yako. Wengine, sasa nikuonyeshe. Maandiko inasema, for this reason men are weak, men are sick, men are fallen asleep. What reason? Kwa kutomuheshimu Bwana. Dishonor inafungua milango yote. Wengi wa mwili wa Kristo, haisemi some men, wanakuwa wanyonge, wadhaifu, wagonjwa, na wengi wanalala kwa sababu dishonor to our God, our Maker. How? In form of service, how we serve, vile tunamtumikia kwa mikono milegevu. Na ukisikia Jeremiah chapter 48 verse 10 ikisema huyu mtu amelaaniwa ambaye anafanya kazi kwa mikono milegevu, unafikiri laana inakuja in form of hiyo weakness, udhaifu. Hata hiyo yote ambayo Wakorintho anatuelezea. Lakini angalia hapa, Mungu anasema wale ambao wanamheshimu atawaheshimu. Kwa hivyo njia moja ya kuona baraka za Bwana kwa maisha yako ni kuona Mungu akiwa amekuheshimu. Sema amen.
Amen.
Na hiyo Mungu anakufungua, anasema when you honor he will reciprocate, ama ata return back to you. Na sikia mpendwa, kama Bwana atakuheshimu utakuwa wa kuheshimika kweli, na utaheshimika hata na watu ambao hata wakiwa hawataki watakuheshimu, sababu Bwana amekuheshimu. Atakuweka nafasi ambayo hata wale hawataki, they can't deny that the Lord has honored you. Jambo lingine ambayo itakuwezesha kufanyisha kazi ile nguvu ambayo iko ndani yako na upokee matunda, ni kufanyisha kazi ama practicing the principles of sowing and reaping. Maandiko inasema in Genesis chapter 26 kwamba kulikuwa na there was famine in the land, na Mungu akamwongelesha Isaka akamwambia usifanye jinsi wale wa ulimwengu wanafanya, kaa kwa nchi na nitakubariki. Na alipokaa Mungu hakufanya lolote, akajua ni mpaka ujue the principle, ufunguo ambao nimekupea na nikupea ufunguo, ukiufanyisha kazi utafanya kazi. Na maandiko yanasema Isaka akapanda na akavuna mafungu 100 na akaanza kuwa mkuu. Sikia, njia moja ya wewe kuanza kuwa mkuu ni kufanyisha kanuni za kupanda na kuvuna kazi. Kama unaamini kanuni ni ya kupanda, mara nyingi sikia hapa wapendwa, ukisikia kanuni za kupanda na kuvuna, huwa kupanda ndio tunasikia, lakini nataka ushike zote. Haya majira ambayo tunasema ni majira ya kuzalisha yanaendanga concurrently, sowing and reaping, si moja, they go hand in hand, na hauwezi ukaacha moja, hauwezi as you sow you reap, as you sow you reap. Na hiyo ndio principle ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Usipofanyisha kanuni kile ambacho unafaa, utang'ang'ana zaidi. Njoo nikupee ufunguo. Nikupe ufunguo.
Na upate mlango umefungua na ukatae kufungua na huo mlango. Ukatae kufungua mlango na ufungue. Utatumia mbinu nyingi, utang'ang'ana sana, lakini kitu ambacho ungefanya na urahisi na seconds. Utatumia nyundo, kitu ambacho ungefanya na nguvu nyingi, kitu ungefanya na sekunde tu. Si ni kweli? Na hivyo, na wakati mwingine unaweza chukua masaa mengi, lakini kile kilikuwa Mungu ametupia ufunguo mmoja ambao anatumia kupanua mipaka ya watu, inaitwa kupanda na kuvuna. Na acha nikuonyeshe, tupeleke pale Galatians chapter 6. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu usidanganyike. Mwambie mwingine usidanganyike. Next verse. Nataka ili nasema usidanganyike. Hii verse ituambie vizuri sana.
Not.
Tusome sisi wote.
Not.
God is not mocked. Hapo tu. Usidanganyike, Bwana
Hadhihakiwi.
Si tumesoma pale First Samuel. Tumesoma pale Samuel, Mungu anasema adhihakiwe. Wale wanamheshimu atawaheshimu na wale wamdhihaki watafanyika kuwa si kitu. Hapa mtume anatuambia Paul, usidanganyike na mtu yeyote, Mungu hadhihakiwi. Sema amen. Then anaanza ukiona hiyo colon inakwambia huyu mtu sasa anakwambia, kwa lugha nyingine anakwambia pay attention, I'm about to say something. Acha iseme sasa tuisikie. 1 2 go. Full stop. Anakwambia yule mtu ambaye hapandi asitarajia kuvuna. Hiyo basi inamaanisha tu hivyo. Yule mtu ambaye hajajua kanuni ya kupanda na kuvuna, wengine wakivuna hakuwe spectator. Wajua Gehazi, watu wakikosa kuelewa kile ambacho wanafanya, watu wakikataa kumheshimu Bwana, wakimdharau Bwana, wakipokea laana, they become spectators, they become people of telling stories of the others. Akawa mtu wa kuelezea mambo makuu ambayo aliona. Why? Sababu watu wakishindwa kulipa gharama wanafanyika vile. Lakini maandiko yanatuambia usidanganyike, chochote kile mtu ambacho upanda ndicho atavuna. Na mara nyingi kanisa imekaa kwa hali ya kudanganyika. Mimi nimekuja kuambia mtu wa Nyali West usidanganyike tena. Usipopanda utavuna. Hata nikutabiria hapa nikwambie Bwana anakubariki. Nitakutabiri, lakini Bwana akuje kweli kukubariki. Atafute kile ambacho umepanda, multiply. Kama ana multiply na 100, hata 100 yake inapotea. Kwa hivyo kuna grounds za wewe kila, ndio nisema hapa nikasema naomba kila mmoja wetu, and I beseech you by the mercies of the Lord, kila mmoja wetu aanze kujua kanuni za kupanda na kuvuna, uanze kutendesha kazi. Usikae in religiosity. Wengine umekaa miaka hata 10, umeambiwa mambo mpaka hata tukisema tena hauna ile nguvu ya kusema amen, sababu umezoea neno linasema na ifanyiki chochote. Nimekuja kuonyesha kwa nini ifanyiki. Ni wewe upandangi. Na kwa hivyo kila wakati maandiko yanasema uanze kujifundisha kupanda. Si mara moja kwa mwezi ule wakati ama kwa mwaka wakati ambao umeshawishiwa na pastor. Itoke kwa moyo wako, for God loves a cheerful giver. Kwa moyo wako unaombea kitu namwambia Bwana, hii nimeombea, I sow a seed toward this. Una sow a seed of faith. Hiyo mpendo nakwambia utaona Bwana akikuinua viwango na viwango. Lakini nini inatendeka ama how do we sow? Zaburi 126 nasema hivi kwamba watu hawapandi wakati majira iko mazuri, ambapo hapo ndipo kanisa inangojea. Hii inangojea wakati mambo ikuwe mazuri tupande. Lakini nasema wale ambao hubeba mbegu zao, they go weeping, wanalia kwa machozi, analia, anapanda kwa kilio, anasema atavuna kwa furaha. Kwa hivyo wakati wa kupanda si Anapanda kwa furaha, lakini mavuno ni ya furaha. Sema amen. Next verse. Nasema yule ambaye anaenda akibeba akilia na machozi, anabeba precious seeds, lakini anaibeba kwa machozi. Naambiwa bila shaka, pasi na shaka, huyo atarudi na wimbo wa furaha na akiwa amebeba mavuno, sababu mavuno yale ambayo alipanda kwa machozi yatakuwa ni wimbo wa furaha. Kwa hivyo usingojee mambo ya kuwe mazuri, sababisha mambo ya kuwe mazuri kupitia kufanyisha kazi ufunguo ambao Bwana amekupea. Isaka hakupanda wakati ambao mambo yalikuwa mazuri, wakati wa kiangazi akapanda akavuna. Na hao wapendwa, hebu tuanze verse 1. Inasema wakati Bwana alibadilisha umateka wetu, wakati Bwana alituondoa Babylon, wakati Bwana alituondoa wakati ambao mambo yalifanana iwezekani, sija walikuwa mateka kwa miaka mingi, more than 70 years, na ikaonekana maisha yao yatakuwa vile maisha yao yote, lakini siku moja Bwana akawaondoa na wakawa na wimbo kwamba wakati Bwana aliondoa mateka wetu tulikaa kama waota ndoto. Sikiza hapa, nasema kulingana na neno la Bwana vile alisema, huyu mwezi kabla utaisha, kuna mtu ataimba wimbo wa furaha, kuna mtu ataona kana kwamba anaota ndoto, kwa sababu Bwana atabadilisha mateka wako. Bwana atabadilisha mambo yako ghafla, na utakuwa kama muota ndoto. Wale ambao waliona kana kwamba utaishia mahali huko, nasema itakuwa hivyo. Bwana atabadilisha mambo yako ghafla mwezi huu. Akawaondoa ghafla vile alikuwa amesema sawasawa na neno lake. When 70 years were over, Bwana akaondoa sawasawa na neno lake. In a day akaondoa, na wakawa na wimbo wa furaha, wakaanza kuimba wimbo wa furaha kwamba hivi ndivyo Bwana amefanya. Nasema haya majira Bwana akakupa wimbo wa furaha, ukaimbe wimbo ambao kila mtu atajua kwamba Bwana ametenda jambo. Wajua, inasema then our mouth were filled with laughter and tongues with singing. Mdomo ukajaa kicheko na ndimi zikajaa nyimbo za furaha. Ehe, na wakasema Bwana amefanya mambo makubwa. Verse 3, verse 5. Verse 3 nasemaje? The Lord has done great things and we are glad. Verse 5. Acha nikuonyeshe jambo. Baada ya kuimba hivyo wanasema they that sow in tears will reap in joy. Kwa lugha nyingine anakuambia wakiwa in captivity, wakiwa wanalia, wakiwa mateka, waoni kama kuna hope, walikuwa wanapanda. Sijui walikuwa wanapanda mbegu za aina gani, but they were sowing. Lakini at a time came wakaanza kufurahia. Pengine walikuwa wanaomba, pengine walikuwa wanatoa wakimwamini Bwana kwamba hii tunafanya kwa machozi, tunakutumikia lakini bado we are in captivity, tunakutumikia lakini mambo bado ni kwa uchungu, bado tunafinyiliwa. We are doing it sacrificial, we are sowing it as. Lakini maandiko inasema, wanasema they are referring to what they were doing for sure. They that sow in tears shall reap in joy. Na anaendelea kuandika akisema kwamba wale ambao hubeba mbegu, anaona kama hatujaelewa, anasisitiza wale hubeba mbegu zao za maana, hata kama watapanda kwa kulia, anasema pasi na shaka watarudi na wimbo mpya, wimbo wa furaha, wimbo wa kusema sikujua, I didn't know that you favor me this way, that you me this way, I didn't know
That you favor me this way.
Favor me this way, thank you. Yaani ataimba kwamba sikujua kama ungenionea kibali jinsi hii, sikujua Bwana kama ungeninua jinsi hii, sikujua Bwana kwamba Mambo yako jinsi hii. Naomba ukawa wimbo wako haya majira kwa jina la Yesu. Naomba Bwana akakupa huo wimbo ukasema kwamba ni Bwana ametenda, sikujua kwamba angetenda jinsi hii. Nakumbuka yule bwana alipoanza kuona, maandiko inasema alirukaruka na akaimba wimbo mpaka wamuuliza imetendekaje? Wakasema si huyu ni yule alikuwa haoni. Wengine na alikuwa anaombaomba. Wengine wakasema siye, wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema anafanana. Wakasema acha tujue kweli, acha tumuulize. Akawaambia ni mimi. Nasema kuna watu watakuuliza ni wewe ama tunakufanya, uwaambie ni mimi. Ni Bwana ameniwezesha, ni Bwana ameniinua kwa mkono wake ambao umenyooshwa. Nikwambia siku moja nilikuwa nafanya walking. Na sasa hapo nilikuwa na client wangu. Kwa nampata kwa hoteli kubwa, sitaitaja waweza muona. Hoteli kubwa hapa Mombasa. Namwambia bosi wangu promote. Ananipromote. Sasa nilikuwa na multitask. Bado niko university lakini na hustle. Ndio nashawishi, acha nikwambie. Kama uko hapa na unasema uko jobless, you are a joker. Na boso kama uko youth. Nikifanya hiyo degree bado uko na hustle, na si hustle ambayo inakaa hiyo simple. You can start somewhere. Na nilikuwa niko tu na pesa zangu zile za kidogo, zile ambazo siombi pesa, siombi nini. Wakati niko karibu kumaliza, nikaona yule bosi wangu naye amejoin the same university. Nikaenda kusalimia vizuri, tukaongea ongea, haikumbika ndani yake. Kijana just kakutana mzee mwingine akasalimia, kijana, how are you? Fine, thank you. And you? Fine. Tukaongea ongea. Yaani ali intimidated me. Alafu akaniuliza, uko mwaka gani? Nikamwambia hata namalizia, niko the final year. Akaniambia naanza. Sasa nikwambie, in life mambo Mungu anajua kuinua watu. Na kwa hivyo at one point hata ukiona mtu usimdunishe. Mungu anaweza akainua yule ambaye anakaa fanani na akamuinua zaidi. Na huyu mtu ambaye atainuliwa na Bwana ni wewe, sababu nabeba neema. Na akikuinua na wewe hautalinga, utajua ni Bwana. Kama si Bwana singekuwa hapa, na utaheshimu watu wote. Angalia, nasema wale ambao hao watu walikuwa mateka, lakini wanatoka na wimbo. Hawakutoka wamenyamaza. Hawakusema ni kweli tumemaliza. Walitoka wakiimba wimbo wa furaha, wakisema tutaingia hiyo lango na sifa. Ile zaburi yetu ya mimi nasemaje? Ile tumeandika pale kwa mlango ni 100 verse 4. Inasemaje? Inasema enter, I will enter to, we aha. That the Lord has. Amen. Sasa acha nikuonyeshe jambo. When we enter the house of God, wakati unaingia mbele za Bwana kwa maombi, this is how you enter. Wakati ndio maana tunaanzanga ibada zetu na sifa. Huwa tunaingia kwa malango ya Bwana na shukrani. Tunaingia malango za Bwana na sifa. Amen. Kwa hivyo wakati ambao unaona we are praising God, usikae kama mnazi. We are doing something, tunaingia. Na ukikaa kama mnazi wakati tunasifu, utapata watu wameingia na wamebaki. Watu watabariki, watashuhudia na uone kana kwamba wewe ni wewe unabakigi. Hapa ndio inaanzanga. As we enter, ukiingia hapa malango, then you enter in the realm of the spirit. Tunaingianga na sifa kwa malango. Na tunaingia ndani kwa shukrani, kwa sifa. Amen. Tutaingia In style, kwa sifa. Nao wapendwa wanatoka kwa utumwa, lakini wanatoka na wimbo wa furaha. Wanaimba wimbo wa shangwe. Nasema hiyo hali Bwana hata kuondoa kihuzuni huzuni. Yale ambayo atakutendea itakusababisha uimbe wimbo wa furaha. Mimi sijui utaimba wimbo gani. Uliza jirani wimbo wako utakuwa gani? Anasema gani? Amesema gani? Anasema wimbo gani? Amen. Atasema Bwana amenitendea. Sasa nikuonyeshe jambo na nimalizie mahali. Haya majira ambayo Bwana alisema prophet, usikubali hiyo neno ibiwe ndani yako. Na pia Papa akautangaza mwezi wetu wa mazao. Maandiko inasema hivi, Zaburi 92 verse 4. Inasema wale wenye haki watanawiri kama mtende. Salimia jirani, mwambie jirani yangu, wewe ni mwenye haki. Salimia yule mwingine, mwambie wewe ni mwenye haki. Nasikia neno lako kwa Bwana. Utamwambie sikia neno lako kwa Bwana. Ama ni neno la Bwana kwako, neno lako kutoka kwa Bwana, kwamba utanawiri kama mtende. Ni kama kuamini, jitabirie. Sema nitanawiri kama mtende majira haya. Sema nitanawiri kama mtende majira haya, na nitakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hiyo ni kusema Bwana atakunawirisha. Yaani Bwana atakufanya unawiri haya majira. Haya majira Bwana atakusababisha. Na anasema atakudhibitisha. Hiyo ndio sehemu ya mwenye haki. Kama wewe ni mwenye haki, ndio Bwana anasema wenye haki watanawiri kama mitende na watathibitika kama mwerezi wa Lebanoni. Na next verse inasema wale ambao wamepandika kwa nyumba ya Bwana, they shall flourish in his court, in his courts, in the courts of our God. Verse 14 inasema watazaa matunda hata wakiwa wazee, hata uzeeni watazaa matunda. Nasema hata miakani yako ya uzee utakuwa na matunda. Nasema siku zote za maisha yako utakuwa na mavuno sawa sawa na neno la Bwana. Alafu inatuonya, inatuambia the unrighteous, it is not so with ungodly. Maandiko inasema Psalm chapter 1 verse 4 inasema the ungodly are not so. Inasema sehemu yao, inasema they are like chaff which the wind of the Lord drives away. Wanakaa makapi ambayo yanaondoshwa na upepo. Hao ni wale ambao si wenye haki. Hao ni wale ambao ni waovu. Sehemu ya maandiko inawafanisha na makapi ambao wanapelekwa. Na kwa hivyo wewe kama mcha Mungu hauwezi ukaiga wale ambao hawana Mungu. Utatembea na Bwana na utathibitika ukiwa unajua ninamjua yule ambaye namtumainia, na utembea kwa imani na ufanyishe kazi ile neno Bwana amekupea na upokee matokeo, mpaka wale ambao mchi Mungu wakuone na waseme huyu mtu ako na Bwana, waseme Mungu wa huyu ndiye tunatamani. Sema amen. Sema amen. Hata nikwambie jambo mpendwa, Mungu angetamani ainue kanisa lake zaidi, lakini kanisa mara nyingi tunakaa kwa kudanganyika, inception, kwamba sama usama Mungu atafanya tu muujiza hapa abadilishe mambo yetu, lakini naye Mungu anatarajia tujue neno lake, tuitafakari, tuifanye na tujue jinsi ya kufanya. Na tukifanya hivyo tunaanza kuona matokeo. Kama nimesema, kama neno la Bwana ndizo kanuni ama ndizo principles ametupea, wakati tunazifanyisha kazi tutaona matokeo. Hautahitaji kutumia ufunguo ambao sio. Kuna sehemu ya kuomba, utaomba. Kuna sehemu ya kufanya yale mengine, Utayafanya na utapokea matokeo. Acha nimalizia kwa kusema hivi. Kama utakaa maisha ya utakatifu, kama utaona Mungu akikuinua na akifanya hizo ahadi zote ambazo amesema, kama utakaa mtu wa kumheshimu Bwana na maisha matakatifu, ufunguo wa haya yote ni maombi. The more prayerful you are, the more righteous, the more holy you become. The more prayerless someone becomes, the more sinner he becomes. Mtu mmoja alisema, mtu ambaye hawezi akaomba, hawezi akaongoza kwa maombi, si kusema tuongoze kwa maombi, hawezi akarauka aombe kwa ibada, hawezi akaongoza mambo ya kiroho, sababu katika mahali pa maombi ndio tunapata ushindi. Kwa mahali pa maombi ndio tunashinda. Ukishindwa kwa magoti, wale ambao hawamchi Mungu watakushinda, sababu wanajua kutumia madhabahu yao ya uovu kinyume na wale ambao ni wa Mungu. Na mimi nashawishi kila mmoja wa ibada, sababu sisi wote tunaenda mbali, kuwa mtu wa kuomba. Yaani kila wakati anzisha siku yako na maombi. Jitahidi ukae kwa maombi na utaona ushindi ukikuandama siku baada ya nyingine. Sema amen. Sikiza hapa, hakuna mmoja wa ibada. Yaani furaha yangu kubwa ni kwamba kila mmoja wa ibada hawe mtu wa kuomba kiasi kwamba hata nikisikia shetani amepita karibu na mimi naendelea kunywa soda. Si sababu najua kile atapatana nacho hapo. Atakupata ukiwa moto na utamtorosha. Lakini we become prayerless, we become weak. Tukifanyia, acha nikuonyeshe jambo hapa nimalizie. Maombi ndio uti wa mgongo wa mpendwa wa kusimama imara. Mpendwa akiwa hajaomba atakuwa hana stamina, hana uwezo wa kusimama. Na sababu kama hana uwezo atakuwa mdhaifu na atashindwa vitu ambavyo havifai kumshinda. Na inakuwa hivi, ukifanya vizuri, when you pray, ukisimama ukiwa thabiti kiroho, the more pray, ukiomba zaidi unakuwa hodari kiroho. Yale mambo mengine nayo yanaanza kukusanyika, yanakuandama. Financially unakuwa mkubwa pia. Unakuwa mkubwa pia in all other areas. Lakini ukiwa mdhaifu kiroho, yale mengine nayo acha nikuonyeshe. Yule ambaye mtu ambaye anaomba, ukiomba zaidi zaidi zaidi, huyo Mungu atamtrigger, atamprompt. Hata kutoa atatoa zaidi, extra mile. Hata kupanda atamprompt, atapanda bila kung'ang'ana. Na akipanda nao mavuno yatakuja bila kung'ang'ana. Hiyo ndio expansion. Lakini yule ambaye aombi, kitu ya kwanza atang'ang'ana ile neno kuiamini. Na sababu amezoea itaibiwa, itatoka, itakuwa imeanguka kwa mchanga ambao si ule mzuri, inatoka. Hata ifanyisha kazi. Sababu hata ifanyisha kazi, hata ile maombi inakuwa ni bado, hata omba sana, anaomba kidogo. Anatoa kidogo. Growth badala ya kugrow ana kwa stranded, ana stagnate. Lakini matarajio, nisema matarajio ya kila mama ni kuona mtoto wake anakuwa. Ukikaa na mtoto mnyonyeshe mwaka, mnyonyeshe miaka 5, itabodha huyo mzazi, si ni kweli? Na hivyo ndivyo Mungu anatarajia kila mpendwa. Mungu atarajii yale maombi ulikuwa unaomba Januari uko hapo tu, ongeza hata kama ni dakika 3 kwa siku ya ile ambayo ulikuwa. Ile matoleo pia ongeza. Siku ile ulitoa 2015 ndio bado 2025. Inamaanisha ni signal kwamba something is wrong. Kuna mahali tu umekwama, ni vile hukujua, lakini sasa umejua. Na uanze kukwamua na maombi. Ukikwamua kwa maombi, yale mambo mengine yataanza kualign. Na utaona Mungu akifanya mambo makubwa kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Nimetambua kwamba kuna nguvu ambayo iko ndani yangu na nitaifanyisha kazi, nitaichochea kupitia kwa maombi, nitaichochea kupitia kwa kuheshimu, nitaichochea kupitia kufanyisha kanuni kazi, nami nitaona baraka zako Bwana. Nimekumbuka kwamba ulinena haya majira ni majira ya kunibariki, nami nangojea nikaona baraka zako. Sitakosa majira, hautanipita ukifikia wengine. Nami Bwana ukanitendee, nami Bwana ukabadilishe umateka wangu, nami Bwana ukaninue mwezi huu wa sita, Bwana ukaninue, ukanifanya wa kuzalisha matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo. Sema ndio ombi yangu mbele zako Bwana, ukanifanya wa kuzalisha matunda. Huu mwezi wa sita nikaone baraka zako, siku ya leo nikaone baraka zako, wiki hii nikaone baraka zako, ikatimia kwa wakati wangu, ikatimia mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, mwambie Bwana ikatimie. Umwambie Bwana, ukitoka hapo ukatoke na ushindi, ukaone mambo makuu yakitendeka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shakadi ya mazoka taya la bana, dakika moja, tangaza, tabiria mambo yako kwamba yanachukua mkondo mpya, kwamba itakuwa majira ya ushindi, ikawa majira ya kuinuliwa na Bwana, ikawa majira ya baraka kuu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, upanue mipaka ya wapendwa, pasiwe mmoja ambaye atakuwa mnyonge, pasiwe mmoja ambaye atakuwa. Naomba Bwana neema ya kuinua watu, jinsi ulisema, hacha Bwana wakainuliwe, hacha hao wapendwa wakaone mambo makuu yakizalika kwa maisha yao na kuinuliwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Fuatilia neno lako, kila mmoja Bwana akaimbe wimbo mpya wa matendo makuu ya Bwana na kutukuza na kuheshimu na kuhimidi na kupa sifa. Uinuliwa na uhimidiwe milele. Kila madhabahu imewapiga, kila miungu ya Dagoni, natangaza majira yake ya kuhukumiwa na Bwana. Kila madhabahu imesimama kuwazuia yakahukumiwa na Bwana. Kila magonjwa yakahukumiwa na Bwana. Hakutakuwa na udhaifu tena. Natangaza ni majira yao kuinuliwa, ni majira yao ya kuimba ukuu wa Bwana. Hadi ikatendeke kwa wepesi. Tukuka na uinuliwe, milango mikuu ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Father, I give you glory, we give you honor, we praise your holy name for it is done. Pengine uko hapa na hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, inua mkono wako, tutakuombea naye Bwana ataingia kwa moyo wako, maisha yako, utaokoka, utaona baraka za Bwana. Uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Bwana, ama umerudi nyuma, ni wewe ningependa nikuombee naye Bwana akaonekane kwa maisha yako. Huwezi ukatoka kwa ibada na uende jehanamu, si mapenzi ya Bwana. Kama uko pale hujaokoka, ni wewe ningependa nikuombee. Amen. Fupi umenyooshwa ili ukunguze, hata kama unafuatilia online, ujiunganishe na uone Bwana akitenda. Maandiko yanasema mkono wa Bwana bila mtu kuongelea ulikuwa mzito juu ya Dagoni na watu wote ambao walikuwa Washdodi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji kwa kila mmoja ambaye ni mgonjwa. Kila madhabahu ya ugonjwa yavunjike. Natangaza huru, natangaza kila muujiza ambao unatarajiwa ukaonekane kwa maisha ya wapendwa. Haya majira na siku ya leo, kila maumivu yatoweke, yayeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Kansa yaangamie kwa jina la Yesu Kristo. TB yaangamie kwa jina la Yesu Kristo. High blood pressure yaangamie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji mkamilifu, kila maumivu yatoweke in the mighty name of Jesus. I declare restoration. I declare healing in totality. I release your miracle. I release your lifting in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for it is done. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nasema haya majira utamuona Bwana. Kutoka kwa hii ibada utakuwa mdhaifu tena. Kila udhaifu umeisha, umekuondokea. Na utainuka kwa viwango na viwango kwa wepesi, mpaka watu washangae umetendekaje. Na utasema ni mkono wa Bwana umekubeba. Nasema kuna mtu ataipa ni mkono wa Bwana umeniwezesha. Na Imani yako. Kama unaamini piga shangwe ya kutangaza hivyo ndivyo itafanyika. Haleluya! Amen, amen. Asante, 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 asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri. Asante sana. Bwana watende wema. Tunaweza tukaketi. Asante kwa Bwana wabariki. Hawa ni wakuu sana. Ningependa tufanye jambo. Ningependa tuchukue sadaka kumwambia Bwana. Haya majira sitapitwa. Chukua sadaka nzuri ambayo Bwana atasikia ni manukato mbele zake, ambayo itakuwa kama ya kumdhihaki Bwana. Naye Bwana akubariki. Na ukitoa fungu la 10, usiseme umetoa fungu kata kutoa offering zote zinaletanga baraka. Amen. Unatoa fungu la 10, unatoa and give by faith. Na ukitoa usione unaleta madhabahu, mwambie Bwana, unaniona, hata hii kanirudie. That is the wisdom. Amen. Hallelujah. Unatoa kwa imani, naye utaona Mungu akikubariki zaidi. Wale ambao tutafuatilia online pia you connect PayBill 991070 account into A NYALI West. Special seed pia iko pale. Alafu hii ibada inaitwa Wakasi. Kwa kwa service unaandika Wakasi, alafu unaandika your code and the amount. Itakusaidia sana kwa accounting. Naamini iko tayari, inua sadaka yako kama iko tayari. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki watu wako, ukapanue mipaka yao. Bwana, pasiwe mmoja ambaye atakuwa maskini kwa ibada. Nimekuomba jinsi ulivyo neno lako Bwana kupitia kinabii kwamba kwa hii nyumba tukitolea hatutakudhihaki. Naomba pasiwe mmoja atakudhihaki. Na vile Bwana ambao tutakuheshimu tukaheshimike. Haya majira ukapee kila mmoja ushuhuda na tukufu kwa kurudie kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki. Kama uko na special seed, uko na fungu la 10, utaleta. Nasikia I want us to do something. Sababu Mungu ametufundisha, and I feel in my spirit sita resist. Ningependa nisaidie na hizo bahasha za nini za local mission. Si siku yetu ya kutoa local mission leo, lakini itakupea opportunity. Na kwa moyo wangu ningependa kama inawezekana kila mmoja wetu, sababu ni pale kwa kupanda ndio tutavuna. Hatutangojea, nimejua mara nyingi watu tunapanda watu wachache, tunaona kama ni ya wale ambao, lakini sowing ni ya wote, tumejua leo. Amen. Hallelujah. Unaweza, sijui mko wangapi, kama unasikia unaweza ukapanda. Pea kila peana hizo bahasha tu upite hivi. Nikuonyesha vile tunapeana bahasha. At your own capacity. Kama unaweza panda leo, Kama unaweza panda within a week, kama unaweza itakuwa tayari by Sunday at your own capacity. Be a sower inaanzanga kwa imani. Lakini ukiona impossibility, usikuwe kwa ibada alafu wewe umeona wengine wakibarikiwa. Kuwa na imani between sahi na hata before Sunday, Bwana atakuwa amekupea seed at your own capacity. Na unaweza ukaandika, andika hiyo bahasha sasa hivi. Andika activating the power, activating the power. Iandike hiyo seed, iandika activating the power hapo. Activating the power that works within me. Activating the power. Usikubali upitwe na majira. Ikiwa mbea at your own capacity, vile Bwana atakuwezesha, you can also write the amount. Na ukiwa na hiyo mali, Bwana atakubariki. Ukitayarisha ikiwa tayari leo unaweza ileta jioni, kama itakuwa tayari within the week the better. Kile naomba ni kila mmoja wetu, si tumesema Mungu adhihakiwi, mtu asipopanda tunaambiwa atavuna ama atavuna chenye alipanda. Akipanda nil atavuna nil. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakosa kupanda. Ningependa nitoe matangazo mawili. Number one, ni kwamba kuna registration inaendelea Word Explosion. Viongozi wote by now tunafaa kuwa tumejiandikisha. Kwa hivyo kama uko kiongozi, jitahidi hakikisha umejiandikisha as soon as possible, sababu next time this week nitakuwa nachukua data na si mimi nitakuwa nachukua, inatakikana. Tuliambiwa by the end of June kila mtu awe amejiandikisha. Number 2, tuko na wamama wanajua kujipanga, sitangaza wanaume. Tuko na main conference. Na main conference, asante sana, Bwana akubariki. Main conference registration tuliambiwa ni 5,000, lakini kama 5,000 huna, tumeambiwa ile ambayo unaweza register nao ni 2,000. Amen. Pigia Bwana makofi wanaume. So registration yetu kama 5,000, hiyo extra ni ya kusupport wengine, lakini kama unaona bado hauna ina strain, 2000 ndio the registration ambao iko imewekwa common. Hallelujah. Kwa hivyo kila mmoja wetu mwanaume tuanze kuregister. Kama unaweza lipa mara moja sawa, kama utalipa moja moja pia ni sawa, lakini kwa vyovyote vile tu register. Namba 3 ni kwamba kila Saturday tutakuwa tunakutana hapa kwa wanao, tutatoka nje na tunatuma report that same day. Hiyo ndio mwelekeo mpya tumepewa, wanaume wote, wamama wote, vijana wote. Kwa hivyo kila mtu hakikisha wale ambao unaongoza wamepatikana, sababu report itakuwa inatakikana. Na ukisikia umeambiwa pia we cooperate, sababu that is what happening across all the centers. Si kama vile ilikuwa inasemwa sasa, implementation on a serious note imeanza na Bwana atatubariki zaidi. Baada ya hii wanarika wanakutana pale briefly, wazee wanakutana hapa briefly, wamama wanakutana hapa briefly. Amen. Sio kwa nzuri, imeeleweka. Lastly, tuko na ibada leo hapa jioni. Uko hapa na wewe ni mgeni wetu, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi.